Ya wafanyabiashara hawafahamu mambo ya kutekeleza ili biashara zao zipate faida. Unafahamu siri ya biashara kupata faida? Video hii inaeleza siri 5 za biashara ya simu kupata faida. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Malengo ya biashara ya simu. Moja kati ya malengo ya biashara ya simu ni kuhakikisha kuwa biashara ya simu inapata faida. Sasa basi, unafahamu siri ya biashara ya simu kupata faida? Nitaeleza siri 5 za biashara ya simu kufanikiwa kupata faida. Sasa hebu tuangalie siri 5 za biashara ya simu kupata faida. Na moja ni kuhakikisha kuwa unapata wateja wengi.
Mikakati ya kupata wateja wengi imegawanyika katika sehemu kuu tano. Kwanza, fanya uchaguzi mzuri wa kundi la wateja wa kuhudumia. Mbili, fanya uchaguzi mzuri wa eneo la kufanya biashara. Tatu, fanya mawasiliano mara kwa mara na kundi la wateja uliochagua. Nne, jitahidi kufahamu aina ya bidhaa za simu wanazopenda wateja. Na tano, hakikisha unawapa wateja bidhaa za simu wanazopenda.
Mbili ni kupunguza gharama za kuendesha biashara ya simu.
Hakikisha unapunguza gharama za uendeshaji wa biashara ya simu kwa kuangalia maeneo matatu. Kwanza ni gharama za kununua bidhaa za simu. Pili ni gharama za kusimamia biashara ya simu. Na tatu ni gharama za kununua vifaa na miundombinu ya biashara ya simu.
Tatu ni kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa za simu.
Vizuri uweke mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya fedha katika manunuzi ya simu. Unapaswa kufanya utafiti kusudi ufanikiwe kupata simu bora za bei nafuu na ambazo zinapatikana kwa urahisi.
Nne, kuwa na utaratibu wa kutengeneza bajeti ya biashara ya simu.
Ili kudhibiti gharama za kuendesha biashara, ni muhimu utengeneze bajeti ya makisio ya mauzo, matumizi na faida. Hakikisha unatekeleza kikamilifu hiyo bajeti kwa kuhakikisha mauzo yako sio chini ya makisio ya bajeti. Vile vile hakikisha unadhibiti matumizi ambayo yasizidi makisio ya bajeti ambayo imewekwa.
Tano, kuwa na utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara ya simu.
Ili kufahamu kama biashara inapata faida au hasara, inabidi utengeneze hesabu za biashara. Hesabu za biashara zitaonyesha kama biashara imepata faida au hasara, mtiririko wa fedha za biashara ni mzuri au mbaya, mali za biashara zinaongezeka au zinapungua, madeni unayodaiwa yanaongezeka au yanapungua, na mtaji wa biashara unaongezeka au unapungua.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoeleza siri 5 za jinsi biashara ya simu inavyoweza kupata faida. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.